Halo.
Hello. Mambo vipi Baraza?
Samahani, nani mwenzangu?
Ni mimi Husna.
Husna? Husna yupi huyo?
Ah, Baraza, ushanisahau? Yule dada ulimsaidia pale stage nilipokuwa nimeibiwa simu yangu na wale vijana.
Oh. Shakumbuka. Unajua namba siku save alafu simu ilikuja ikapata matatizo ikaribika.
Nilikuwa naomba nielekeze kwako, nilikuwa na haja na wewe.
Ah, sawa basi sikiza nikuelekeze. Hapo panda tukutuku, mwambie mwenye tukutuku akubwage bondeni. Kwa Binabedi hapo. Ukifika hapo basi utanipigia simu utakuja kuchukua, sawa?
Okay, sawa basi nitakutaarifu kama naja.
Ah, poa. Poa, hakuna wasiwasi.
Okay, sawa.
Uf. Mrembo. Karibu sana. Hapa ndio nyumbani, wenyewe wanasema home sweet home.
Nimeshukuru, nyumba yako nzuri. Nimepapenda, mandhari yake pia nzuri.
Asante sana, asante sana.
Hakuna fujo, pazuri.
Ndio.
Nzuri. Nimependa nyumba yako.
Asante sana, asante sana. Na pia usishangae kwa nini nimekuweka kwenye kibaraza. Hmm? Kwa sababu unajua wakati nilipokuwa natoka naja kukufuata kwa kuna shida ya umeme. Umeme nikitoka kwako unasumbua sumbua. Sasa nahisi mpaka sasa bado haujarudi.
Yeah.
Nahisi haujarudi, lakini tuko hapa nje pia katika kupata upepo wa Bwana Mungu, fresh air yenyewe anasema wazungu wanasema fresh air.
Kweli. Enye, pazuri.
Karibu sana.
Hapa pia hamna shida.
Ehe. Haya, una gani mapya? Haya, niambie story, nipe story. Mazuri gani?
Okay. Lengo na madhumuni lilonifikisha hapa ni ile siku uliponiambia ombi lako.
Mhm.
Nilikaa nikafikiria, nilivuta taswira, nikaona Baraza unastahili kuwa na moyo wangu.
Mm?
Unastahili kuwa katika maisha yangu.
Ah, hebu ngoja ngoja ngoja. Yaani unaozungumza ni yanatoka moyoni ama una furaha nyingi leo ama vipi?
Kabisa. Yote ninayozungumza yatoka moyoni.
Mm. Asante sana.
Yeah.
Ninajihisi raha sana kabisa.
Pia nitajisikia furaha sana ukiniambia ndio. Maisha yangu yote ninakukabidhi wewe. Moyo wangu wote pia ninakukabidhi. Nitafurahi sana ukiniambia ndio.
Mbona mimi ninakubali kitambo mno? Katika yani nafsi yangu hii nilikubali kitambo mno sana. Nilikuwa nangoja jawabu kutoka kwako. Yaani nilikuwa nasubiri, yani nilikuwa sipati usingizi mimi. Lini yule mtoto atanikubalia ombi langu? Siku gani? Nageuka huku na huku. Lini, siku gani tutakaa pamoja hivi, yani unipe maneno kama yani wewe nimekubali vibaya kwanza kitambo. Nilikuwa nangoja jawabu kutoka kwako. Yaani sipati usingizi. Lini yani yule malikia, lini atakuwa wangu? Lini nitamiliki yule binti na mingi nafasi kitani mwanangu na mingi daidai. Ah! Hongera sana.
Nashukuru.
Asante sana kwa kunikubalia.
Nimeshukuru kwa kweli.
Ombi lako limepokelewa na mikono na miguu. Yaani Waswahili wanamsemo wanasema nyongo ama nyonga.
Nyonga.
Nyonga, nyonga mkalia ini.
Yeah.
Kwa hivyo mimi maini, wewe nyonga.
Mi nyonga.
Yaani tuna fit, tunakuwa hivi twins. Ili yani au vibaka vibaka ambao kwamba wametokea tokea wana wa kisasa wakiona watu wameshikamana kazi yao ni kutenganisha. Lakini sisi tunaonyesha sisi ni hivi. Tuko twins.
Sawa.
Kwa hivyo ninashukuru sana.
Nimefurahi. Nimefurahi. Yeah, nimefurahi kwa kweli.
Karibu sana.
Asante.
Hata mimi yani furaha uliona wewe haunishindi mimi.
Okay.
Eh?
Nimefurahi.
Sasa.
Nimefurahi kwa kweli. Na naomba kama dakika moja tafadhali nionyeshe washroom.
Mhm.
Nilikuwa nataka kujisaidia.
Ah.
Ah, tatizo dogo huko nyumbani bana Malika. Oh, ushafika bana. Tatizo liko wapi?
Baraza.
Mama, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mbona ghafla mama? Wema.
Si kwema mwanangu. Yaani nakupigia simu, huwezi kunishikia simu zangu?
Mama, hii simu ina matatizo mama. Ina shida. Juzi inaitwa kwa fundi, mara wasengine wasikia mtu, sengine humsikii.
Hata kama simu ina shida, wewe huna marafiki wenye simu?
Nao mama.
Wafaa utukue simu kwa marafiki zako unipigie unijulie na nini mimi. Mimi mamako, pengine ninapatikana na kitu.
Kweli nakosea.
Ama ungoje usikie mpaka nishazikwa ndio uje upate habari.
Samee mamangu, nakosea kweli. Hapo na makosa. Karibu basi ukae angalau.
Sina makalio ya kukaa mwenye nyumba ansimama na kufuli mlangoni.
Sawa sawa basi.
Ah, Baraza.
Husna, mkuja kufanya nini huku?
Ah, mama. Mama, mimi nikuja kwa mpenzi wangu.
Ha?
Mama.
Mpenzi wako huyu?
Huyu ndio mpenzi wangu mama.
Kwani na nini? Huku.
Ishe. Husna huyu ni ndugu yako.
Mama.
Mama. Mbona wazidi mchanganya mama?
Huu. Hivi mwanangu huyu ni mpenzi wako?
Mpenzi wangu mama, hata alikuwa nataka hivi karibuni nilikuwa napeleka posa nyumbani hivi.
Mama.
Mwanangu huyu ni ndugu yako.
Mama. Mbona hukuniambia siku zote mama?
Mwanangu Baraza. Wajua wakati nilipokuwa nakuzaa wewe, nilikupeleka kwa mjombako kwa sababu ya shida hizi za kimaisha. Nikapata mume mwingine akaja akanioa. Akinioa nikamzaa huu Husna. Nikimzaa Husna, maisha ni yale yale yangu ya dhiki. Kabidi nisafiri mimi. Huu ni mwate wapi? Kwa nyanyake. Na wewe mwanangu Baraza. Baraza mwanangu, wewe nilikuwa kwa mjombako. Na huyu nyanyake hataki kunipa ruhusa ya kumtukua kuja muje muonane. Na mimi safari zangu nikiingia kwa wiki moja naondoka. Nikiingia kwa wiki moja naondoka.